Mimi na mke wangu tutatoa shilingi 10,000.
30, 10, 10, 50.
50.
Eh.
Kwa hiyo bado 950,000.
Si ndio hiyo hiyo?
Ndio.
Kumbe kuoa ndo tabu namna hiyo.
Sio tabu kwa sababu una ndugu na jamaa vile vile. Watu wanaokuzunguka. Kuna michango nini nini tunajumlisha humo humo.
Sasa si ndo michango inaanzia ndani? Ikiwa ndugu yangu, ndugu zangu, baba moja, mama moja, toka mtoke. Leo hii mnakuja mnanichangia 50,000.
Huyu jamani jili michango sana kama jamaa alivyokuwa anaumwa.
Sasa kwani shughuli ya ukumbi?
Ana
Anatoa kubwa kubwa.
Shughuli sio ya ukumbi, shughuli msingi ni keki na watu wale.
Mara kwanza anatoa 10,000 wenzake 6,000.
Sawa bwana? Wewe una ndugu, una marafiki, majamaa wanaokuzunguka katika kazi zako, na pia wanatakiwa wakuchangie.
Jeshi hiyo.
Kwa nini unataka kusema kuipa kitu kikubwa kiwe kikubwa? Hakuna ukubwa huo. Wewe ni kuchukua mwali na kuingia naye ndani basi. Wapo una masheri lakini chakula na kachai pale. Sasa wewe unataka kufanya kitu kiwe kikubwa kitu gani hapa? Mimi nataka shilingi 10,000 na shughuli itafanyika. Wewe ni kuoa tu.
Cha msingi bwana kaka sio mahali. Cha msingi wewe kuoa.
Ndio.
Una ndugu na marafiki na mwenyewe utapambana. Hili swala tulifanyika.
Wewe niruhusu mimi nikaongea na wale milioni 1.
Basa, wewe nenda kaongea nayo milioni 1, mimi nitajua napambana vipi.
Uko tayari kuoa lini kwanza?
Sasa mimi hapa nilipoongea na mganga wangu, ananiambia siku nzuri kwenye masuala ya ndoa katika mambo ya nyota ni Ijumaa mchana. Kwa hiyo harusi yangu itafanyika Ijumaa. Kwa hiyo cha msingi kazungumza nao kwa
Ah,
tekete hiyo swala ya milioni 1.
Sawa.
Uongee swala la milioni 1, sawa jamani?
Sawa.
Sawa, hamna shida. Kwa hapa na kazi ya kutafuta 950,000. Basi sawa, hamna shida.
Mimi nitafikisha ujumbe kwamba Ijumaa tunaoa. Sawa bwana. Nafikiri hiyo milioni itapatikana. Wewe kichanga changa huko ukipata hiyo milioni 950,000 na sisi tukijumlisha na shilingi 10,000 yangu tayari ni milioni hiyo. Bwana sasa wana Nyange, kwanza samahani kwa vikao vya hapa na pale. Hii yote kwa ajili ya kuboresha tu shughuli yetu. Unajua hii shughuli sio yangu peke yangu kwa upande wetu. Sawa, ni shughuli ya kifamilia nzima. Kwa hiyo chochote tunachoongea na wewe lazima nikipeleke kule, nikitoka kule nakuja tena kwako wewe, na wewe pia utafikisha kwenye familia yako. Unajua hakuna shughuli ndogo, shughuli ni kubwa. Kwa upande wetu kule tumekubaliana bwana, shughuli iwe Ijumaa.
Ijumaa hii au inayofuata?
Ijumaa hii. Ijumaa hii hapa leo Jumaa ngapi? Bado siku tano, siku tano nne. Bado siku nne, ya tano ndio Ijumaa.
Inayofuatia.
Ehe. Lakini ningeomba ombi lingine kulingana na maisha jinsi yalivyo na uharaka wenyewe wa shughuli unapotakiwa kufanyika.
Juma si leo, jamaa imewahuma hao.
waambi.
Sisi tumeona bwana ile hela ni ndefu kidogo.
Hii afu siwe Yanga TV.
Kiukweli ukiangalia tulivyokaa kwa muda mrefu kujuana na shughuli ni ya kwetu. Sisi bado tukishakula ubwabwa ile hela inatumika tu bure bure, alafu watu wanaondoka watu wote. Sasa kwa nini tusifanyiane punguzo? Tufanyiane punguzo katika tufanyiane punguzo kutoka katika hiyo milioni 1.5 angalau tutoe 800,000.
Kutoka kwenye milioni 1.5 mpaka 800,000.
800,000.
Sawa, umeomba.
Nimeomba
Lakini kwanza ndugu yangu bwana, tulikuwa tuangalie huku na huku. Wewe kutoka kwenye milioni 1.5 mpaka kwenye 800,000 kweli? Mfanye milioni 1.
kitu milioni 1. Milioni hata sisi wenyewe tulifikia katika 1,800,000, 1,800,000. Umeona bwana? Tukisema tugeni 800,000, lakini sasa kwa milioni 1 family life. Basi sawa, hilo limepita kwa upande wetu.
Haya, asante sana. Wewe umesema Ijumaa.
Ijumaa jamani, kama mwali wetu huyo bi harusi kumchola chola piko mcholeni kabisa, kama mama nani naye kumchola piko mcholeni.
Haya bwana, ndugu ndio bwana.
Haina shida, haina shida bwana.
Haya, karibu sana.
Mimi ngoja nilipishe tu hilo swala.
Nende 30,000.
Bwana mume wangu mimi leo umeniudhi. Yaani umeniudhi si? Yaani umenikera. Wewe mali milioni 1,500,000 umeipunguza 500,000 nzima mume wangu, 500,000.
Lakini mke wangu nikwambie kitu tu. Kiukweli angalia hali sasa hivi ilivyo.
Haya.
Hali ni ngumu sana.
Mtandao.
Wale pia binadamu. Kuwapunguzia 500,000 sio tatizo mbona?
Kwa jamaa alikuwa ndio hawezi ndo naye anataka hivyo.
500,000 umepunguza nyingi mno, sababu hapo inabidi harusi tukamkodie shela, viatu, mambo ya makeup, masufuria, watu wale ubwabwa mpaka wachanganyikiwe.
Bwege. Kumbe mwenye yake wote anachojua.
Wewe umetoa 500,000 nzima, milioni 1 tunafanya nini sasa?
Tosheleza kwa sababu isitoshe hata Kidaa nimeongea naye.
Ndo kwa shida.
Kidaa nimeongea naye na ameridhika hiyo pesa. Kwa sababu pia amefahamu ugumu wa maisha sasa hivi ulivyo. Mimi naona 500,000 saizi tu mke wangu. Silalamike sana eh.
Mimi kwanza nikiza
Tujitoe hata kidogo michango kwa namna yoyote. Umesikia? Kwa mimi nitajitolea mchango wangu, nitajipapasa kiwango nachoweza. Tajipapasa. Lazima tujitolee kwanza michango yetu. Umeona? Yule bwana mimi namfahamu, ni jamaa yangu muda mrefu.
Sawa sawa.
Unaona?
Ni kweli.
Lakini walikuwa wanasema kwamba sijui nini, toka kipesa hawawi. Eh?
Mtaani tuna chuki zao. Tunajua Mkojani hapendi mambo mengi. Na wana chuki zao.
Ni kweli.
Basi poa, haina tabu.
Asante sana ndugu yangu.
Uje bwana Ijumaa.
Mimi nitafanya chini juu. Nitatafuta mchango wangu nimupelekee. Sema tuko tunajenga zahanati kwa Mwibole. Imechukulia muda, lakini nitajitahidi niangalie ratiba inakwendaje.
Basi sawa.
Haya, asante sana ndugu yangu.
Basi sawa, haina tabu.
Haya, msalimie sana.
Jamaa amebadilika sana.
Bwana.
Acha kuza kawa.
Nimesikia kwamba wewe umepokea barua, na kibaya zaidi kwamba barua ulioipokea umeifungua wewe mwenyewe. Kwa nini sasa unafanya hivyo wakati unatakiwa ile barua unapopewa lazima waje jamaa zako ili wafungue hiyo barua eh?
Nisikie ndugu yangu.